Hapa kamanda wa jeshi la polisi anazungumzia tukio hilo.
Katika tukio hilo wameweza kuwaokoa watu waliokuwa kwenye gari aina ya Noah, waliweza kutoa miili na kuipeleka hospitali. Kuna watu wengine ambao tayari walikuwa wameshapoteza maisha, lakini pia waliweza kufungua ile gari kubwa na kuweza kuwaokoa watu wengine, kuwatoa watu wengine ambao pia na wenyewe walikuwa wameshapoteza maisha. Kwa hiyo kuna jumla ya watu watano ambao wamepoteza maisha.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro anaeleza hali ya majeruhi waliolazwa katika hospitali hiyo.
Na majeruhi tuliowapokea walikuwa ni kwanza waliletwa watatu, alafu baadaye wakaletwa wengine watatu. Na katika majeruhi yao kuna watoto wawili ambao kwa bahati mbaya wazazi wao bado hatujawajua.
Kwa upande wao, baadhi ya majeruhi na mashuhuda wa ajali hiyo nao wakazungumza.
Pindi anakuja kule ili aingie pale, sisi ndo gari yetu iko pale. Kwa hiyo ilipokuja ikaingia na gari yetu kwenye mtaro na kwenye shimo kule korongo lile.
Mimi nilikuwa kama nimefumba macho kwa muda hivi baada ya kuona gari imesimama muda mrefu pale. Baada ya pale nikuja kushangaa tu navutwa kutoka ndani ya gari.
Kwa sababu mwenye Noah tayari alishaanza kuingia, basi likaja likamgonga kule kwa nyuma, hatimaye likamburuza likatumbukia moja kwa moja mpaka bondeni.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.